Habari, ili kuweza kutuma message kwa watu tofauti, majina yao yatokee tofauti na information zingine zitokee tofauti, unachotakiwa kufanya ni kulogin katika mfumo wetu wa Bulk SMS. Ukiwa umelogin, kuna tab hii hapa send SMS. Ukiingia hapa kwenye kusend SMS, una load Excel file lako ambalo hili Excel file lako inavyobidi iwe, mfano kama mimi tayari Excel langu nalo, kwa unalifungua tu hapa wadaiwa. Ili Excel file langu katika column A, column ya kwanza upande wa kushoto ina namba za simu. Kwa hizo namba za simu zinaweza ikawa namba za simu za kutosha tu 10,000, 100,000. Mfumo wetu unaweza ukatuma message kwa zaidi ya watu milioni 1 kwa wakati mmoja. Column B inaweza ikawa na information yoyote tu ambayo wewe umeichagua. Kwa mfano kama hapa ni majina. Column C inaweza ikawa na information yoyote, lakini kwa hapa ni kiasi cha pesa. Column D inaweza ikawa na kitu chochote ambacho taarifa yoyote ambayo wewe unataka kuwatumia, lakini kwa hapa ni tarehe. Kwa kuna column A, B, C, D. Hizi columns zinaweza zikaendelea. Mfumo wetu unaweza ukachukua mpaka columns 16. Unaweza kuweka taarifa mpaka column mpaka herufi Z, mpaka herufi Z inaweza ikachukua taarifa zote hizo. Ukishaweka taarifa zako, una save file lako, sawa. Unarudi kwenye mfumo ambapo tutakuja hapa kwenye bulk push option, tuta upload hii merger file ambayo ni Excel. Nachagua hapa upload Excel file, itani direct kwenye file manager yangu ambapo nitaweza kuchagua ni ili hapa wadaiwa. Kisha nakuja kwenye kuandika message yangu ambapo tayari mimi message yangu ninayo, nimesha draft na ipaste tu hapa message yangu. Message yangu inasema: habari Mr. Asif, tafadhali kumbuka kufanya malipo ya invoice yako ya shilingi 160,000 kabla ya tarehe hiyo hapo. Sasa hii ni message yangu ambayo nataka imfikie mteja, lakini kuna taarifa ambazo huku kwenye Excel zipo: jina la mteja, kuna amount ambayo anadaiwa na tarehe ambayo ndio deadline ya malipo. Kwa hiyo nakuja hapa kwenye sehemu ya jina, naifuta hii sehemu ya jina, naanza na alama ya reli, andika alama ya reli, naandika column ya kitu husika. Kwa mfano jina hapa kwenye Excel yangu ipo column B. Kwa nitakuja hapa kwenye mfumo nitaweka column, nitaweka herufi B ndio herufi ya column yangu. Kwa habari itakuja hapa, habari Yusuf, habari Happy, habari Akash, habari Hitesh, kutokana na majina ambayo mimi nimeweka. Lakini kuna amount hapa, kuna kiasi, kila mtu anadaiwa kiasi tofauti tofauti. Kwa hiyo hapa naandika reli reli hapa kati, nakuja huku naangalia herufi yangu, ambapo kwa hapa ni herufi C ndio amount ambayo mtu anadaiwa. Kwa hapa naandika herufi C capital. Nakuja kabla ya tarehe, naifuta hii tarehe, naweka hapa hash, alama ya reli, D, alama ya reli. Nikija huku naona hapa column D ni tarehe ambazo ni due date ya hayo madeni yangu. Sio lazima column zote zifetch. Pengine hapa naweza nikasema hizi column C na D sitaki kuzifetch, nisiziandike tu hizi herufi zake basi. Kama sijaziandika itakuwa ni sawa. Sio lazima kwamba kwenye kila column huo umefetch data zake, hapana. Kwa message yangu hamna kitu chengine ambacho nataka kibadilike. Kwa hiyo kwa hapa kwa hii message habari itamtaja pengine ni Hitesh. Kwenye namba ya simu ya Hitesh itamtaja Hitesh. Amount hapa kwenye C itaandika hapa amount ambayo Hitesh anadaiwa, na column D hapa ni tarehe ambayo ni due date ya invoice ya Hitesh. Kwa nikishamaliza hapa, kinachofuata ni kutuma message yangu. Unaweza ukatuma kwa kuschedule, so ukasend hapa with Advanced option unaweza ukasend instantly ambayo ni sasa hivi, au unaweza ukaschedule. Kwa mimi hapa nataka nitume instantly. Kwa hiyo nikibonyeza hapa send, itakuwa tayari kila mtu message itakuwa imemfikia tofauti tofauti. Kwa wale ambao bado hamjapata huduma hii ya bulk SMS, karibuni Oasis Technologies. Prices zetu zipo low, lakini we have quality service. Karibuni sana. Ili kujiandikisha, unaweza ukatupigia simu kwa namba zetu za simu 0622 92 99 72. Karibuni sana.